Wakimbizi wanakaa wapi? Mpaka apate danga ndio alimweke ndani. Leo akichunda anashinda kwenye makaunta mabaa. Anadanga. Hivyo kwa kawaida kuacha yani yeye anavyomuongelea sasa ajui. Yeye anavyomuongelea Diamond ndio anampa nguvu ya kufanya kitu kilicho kizuri. Yaani sisi tunamuomba aendelee kumuongelea.
Anasema kwamba mpaka ashushe G-Wagon ndo ataamini kwamba kweli Diamond tajiri.
Babake ashatembelea G-Wagon. Anaijua. Yeye mwenyewe ashai kuipanda hata kwa dharura au anayaona kwenye TV. Maana msitishike na watu wapo sijui Marekani sijui wapi. Jamani, wengine wa maisha magumu, wana maisha magumu. Angeanza kwanza kubadilisha wigi yake afu ndo aje kuongelea magari. Wigi ile ya miaka 6 au 7 tu zake mpaka wanakuwa wale. Hajabadilisha.
Kwa madai yake ana mawigi mengi ila anapenda style ile.
Ana wigi nyingi wapi? Wigi moja lile lile. Lini kabadilisha wigi? Unamuona? Nywele zake zenyewe zimeanzia utosini huko.
Lakini Juma.
Unajua, asubiri niwaambie kitu kimoja. Huu mziki kama ni ushindani wa mziki ndio unatakiwa sasa hivi. Kila mtu anacheza na nguvu yake na power yake. Usiseme huyu katoa nyimbo kwa sababu huyu anataka kuzima kiki. Kwa hiyo wenyewe bado wote hawa wasanii wa Tanzania wanamhofia mtu mmoja ambaye ni Diamond.
Ambaye ni Simba.
Amfanye kitu mpaka Diamond afanye. Kwa hiyo Diamond akifanya kitu, Diamond asiposti wanawake zake, anaua nyimbo za watu. Diamond sijui anaua kiki za watu. Kwa hiyo ni Diamond tu, kama wewe una nguvu, una nguvu, nyimbo yako kama nzuri itaenda, itaenda tu.
Na pia Konde Boy leo anatoa nyimbo.
Usinitajie uchafu wewe, tajie vitu vya watu wa maana.
Okay, mapokezi ya Kamata tumeona ni mazuri lakini sio kama ile kama ya wa. Kwa nini imekuwa hivi Kamata?
Hii tuna boost. Tunaangalia upepo unaendaje. Babu tuna manyimbo. Babu tuna manyimbo. Tuna nyimbo, sio manyimbo, nyimbo. Hatuna ubabai, tuna nyimbo. Hii tuna boost, tunasafisha uwanja kwa sababu kijana alipumzika muda mrefu bila kutoa hit song. Kwa hiyo hii tunasafisha. Alafu sasa hakuna nani msanii gani Tanzania ametoa nyimbo ambayo inashtua? Nani mpaka hivi sasa katika hao ambao mmewataja nyinyi? Nani katoa nyimbo ambayo mpaka sasa hivi inashtua? Maana nyimbo imezidiwa mpaka na gari yenyewe. Maana kiki bado ni gari inazungumziwa. Hakuna nyimbo inayozungumziwa. Watu wapinzani bado vichwa vinawauma tu wanazungumzia gari, sio nyimbo. Nyimbo gani mpaka sasa hivi inavuma? Twende kwenye video. Mimi najua ubovu wao. Kuna watu hawajui kuvaa. Subiri vile zinatoka. Alafu nitafuteni tena. Na harusi nitafuteni tena video zikitoka.
Juma Lokole hapo hapo, hizi ni safisha uwanja. Tutegemee kwamba muda wote kuanzia hivi sasa pia Diamond anaweza akatoa ngoma nyingine.
Yani bumper to bumper. Yani bumper to bumper. Ushindani wa nyimbo ndo mzuri, sio maneno. Sio maneno, waache washindane nyimbo. Hakuna Tanzania msanii ambaye hapendi kiki. Wasanii wote wanapenda drama. Wote wanapenda drama. Sema wengine wanajificha, wanajifanya wanakondoo, wako hivi kimya kimya, lakini wambea kinoma. Waache DM hawakauki huko. Ana akili. Maana gari anayotembelea yeye ni Crown nyeupe ya Francis rafiki yake. Mwambieni atoe kadi ya gari. Ukimwambia kadi ya gari anafafagiza. Atoe kadi ya gari, sio maneno. Mke wake ana gari. Sasa gari ya mke wako unasema gari ya mke wako inaenda kuchoma moto, anaweza? Sasa anatafuta followers tu hao, drama tu za hapa na pale. Wewe una akili timamu, sema mimi nachoma gari yangu mimi mwenyewe. Kama una gari, ana gari iko wapi? Sasa ndio hapo tunarudi. Unambeza mtu ambaye amekuzidi maisha wakati wewe mwenyewe usafiri wa kutembelea una. Kula yako ya shida mpaka uposti matangazo ya waganga leo. Usishindane na aliyokuzidi, aliyokuzidi kakuzidi tu. Babu ipo hivyo. Alafu niwaambie hakuna mtu ambaye anamchukia Diamond. Hawajapata nafasi ya kuona Diamond. Diamond sio kama takataka nyingine. Wengine wavuta shisha unawakuta huko makijitonyama, wengine unakuta makidimbwi huko mavifua wazi. Diamond huna apati muda huo. Bora akae ndani acheze na midoli. Yaani msanii ambaye anajua kujibrandi hatoki nje kumuona ona ovyo ovyo. Sio panya panya rodi wengine hao. Kwenye vibasdei wapo, kwenye vibaimara wapo, kwenye mashisha huko Makariakoo si wapi wapo wanavuta mipirani nini mnafanya? Hawajui kukuza brand. Alafu leo mnalalamika, oh Diamond, Diamond anabaki kuwa Diamond babu. Toka ameanza mpaka leo hajashuka. Mtamuongelea kwa mazuri, mtamuongelea kwa mabaya. Habari ndio hiyo. Dida cha kumshauri apunguze mdomo tu kwa sababu ndoa hazihitaji bla bla nyingi. Awe mpole kwa mume wake, amheshimu mume wake. Azidishe sarakasi sana, amtoe mke mwenzie ndani, abaki yeye. Hivyo tu yani. Yani zile judo kama alikuwa hapa kwenye mafeni azidishe mpaka apalamie makabati yote amdondokee safi, mume amuone yeye hapa nimepata ejection. Hawezi kuachika kwa sababu wameanza, hawajaanza leo wala jana. Ni muda mrefu.
Okay, hapo hapo nimeona kuna post moja alishare Yusuf Mlela kipindi chenu, akalalamika kwamba kipindi chenu ni cha dash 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 dash, ukapita na hashtag kwamba hao mapunga sio kitu kama hicho. Ili kwaje ile?
Nikwambie kitu.
Sisi bwana kama ICU, sisi bwana nia yetu ni kuwakera watu na nia yetu ni kuambia watu ukweli. Kwa hiyo kama inakukera itakutachi, basi ujumbe umekufikia. Yani vile ndio tunapenda sisi. Muhusika a panic. Basi.
Kwa jamaa ka panic.
Yeye ka panic. Kama ikumi kwa nini? Kwani wakatajwa peke yake? Babu ukiangalia ile Fashion Police ni watu wengi tumewataja ambao wanaume wanatumia mkorogo. Wengi tumewataja, mbona hawajaongea yeye kaja kuongea? Basi ina maana akapanic. Ni maisha tu ya kawaida. Ushakuwa kioo cha jamii. Dunia nzima ipo hivyo. Ukubali kuongelewa kwa mazuri au mabaya. Yaani hayakwepeki hiyo. Leo hii mtu aje mimi hata uniongelee, ongea unavyoongea, ongea piga mboe, sishtuki babu. Zamani ndio nilikuwa naumia, najikaza, lakini sasa hivi sishtuki. Kwanza unavyoongea ndio unaniletea matangazo. Ni posti waganga pale nipate hela ya kula. Safi kabisa, maisha yaende. Kwa hiyo wewe tukana unavyotukana. Uniopoi? Hakuna watu wanaongoza kutoa hela kama waganga. Waganga kiboko.
Ambaye anapotafuta anakuwa na yani mnaingia kwa makubaliano gani?
Sasa inategemea na ukubwa wa page. Ukubwa wa page na nguvu ya page.
Kwenye hii swala la Wema Sepetu kushia matangazo tukamwona Juma Lokole kutia neno. Ni kweli ile ni ofa ama mtaji umekata?
Wewe maana yaangusha bwana. Hamna mtaji, hamna cha ofa, hamna cha nini. Mwezi ndio ushaisha huo. Tuone atakata ataendelea, maana waganga anatoa hela. Umeelewa vizuri? Wema asirudie tena kile alichokifanya. Narudia, wale wanaosema Wema sijui nini, ule ni unafiki wa kwenda mbele. Kama unampenda mtu unamwambia ukweli. Wema tunatarajia tumuone kwa GSM, Wema anatangaza mabrandi makubwa makubwa, sio waganga. Waganga tuachie sisi, tupambane na hali zetu. Kwa hiyo unavyotangaza wewe waganga, ina maana akaunti yako ya benki hata milioni 30 una. Yule mshikaji wangu, rafiki yangu, kipenzi changu anajua. Kumwambia ukweli lazima. Aache.
Nataka nifahamu kitu kimoja. Starehe gani Juma Lokole ukikosa kwa wiki haujisikii kabisa kama umekamilika?
Eh?
Starehe gani ukikosa katika wiki haujisikii kabisa umekamilika?
Asipopita mtu yote kunichamba au kunitoa kasoro. Yaani najiona bado kuna kitu kimelega kama nyota yangu, sasa nitafute mganga wangu aiboost tena. Kwa sababu usipoongelewa ina maana wewe tena hujulikani, haupo duniani. Wanaokuongelea vibaya ndo wale ambao wanakusukuma mjini, wanaokusifia kila siku hujui wewe unasifia ukweli ama unafiki. Kwa hiyo wale ambao wanakuponda ndo wale washikilie bango. Leo hii mnanifanyia mimi interview kwa sababu yao.
Okay, Juma Lokole, ni swali la mwisho. Ile video ya Diamond na ule mrembo dash dash nani yetu ule?
Shemeji yenu.
Ndio mke wake, ndio demu wake Diamond.
Shemeji yenu, wifi yenu mpya, mtoto mzuri, mtoto katakata, mtoto mrefu, mtoto ana chunusi, mtoto ana harara.
Raia wapi yule?
Uturuki yule.
Turuki eh?
Turki, eh?
Amevuka boda akaenda kuchukua vitu vya pesa.
Amesafirisha, tumesafirisha. Business class, visa tumelipia.
Kusema kwamba amechoka vitu vya ndani.
Na ndoa ipo.
Ndoa hiyo sasa changamoto.
Kusema kwamba amechoka vitu vya ndani mpaka akaenda
Ngozi chafu tumechoka. Zina matatizo kila siku, mtoto sikio limetoboka, sijui pua imekaa pembeni. Mtoto hana shida yule, aombe ombi hela.
Aombi hela kabisa.
Aombi hela, hela nini kaja kufuata penzi?
Inasemekana kwa wako vizuri sana mtandao.
Vibaya mno. Vibaya mno.
Kwa bosi wetu sasa hivi anaenjoy.
Mimi nawaambia tu baada ya kuona hii video anayetaka kunijibu anijibu. Mimi namwambia Mange Kimambi nijibu, sababu ukinijibu we mambo ndio yanaenda bamba tu bamba, ukijibu naweka, ukijibu naweka, tunasukumana mjini, maisha yanaenda.
Umempa jina gani vile?
Mange Kimavi.